Haleluya, haleluya, mtu wa Mungu, mahali popote ulipo unanisikiza, huko nyumbani mwako, huko njiani unasafiri, huko mahali popote unatembea, huko mahali pako pa kazi, nimekuja mbele zako wakati huu nikuletea kipindi cha Lipo Tumaini. Siku hii ya leo tunasoma katika kitabu cha Isaia 43 mstari huo wa pili, inasema ya kwamba mkipita katika mafuriko mimi nitakuwa pamoja nanyi, mkipita katika mito haitawashinda nguvu, mkitembea katika moto hautawagusa, mwale wa moto hautawagusa. Praise the name of the living Father. Mahali popote ulipo, nataka ninene na wewe mahali popote ulipo, nikuambia ya kwamba kuna Mungu anayetulinda, kuna Mungu anayetembea nasi. Na ndiyo Musa akasema ya kwamba Bwana, usipoenenda nasi hatutaondoka mahali hapa. Asubuhi hii ya leo na mchana wa leo, natangaza mahali popote ulipo, katika mipangilio yako yote, weka mbele Mwenyezi Mungu akatangulia mbele yako. Achilia uwepo wa Bwana ukaenene na wewe katika jina la Yesu Kristo. Ameahidi ya kwamba mahali hapa, mstari wa pili, when you pass through deep waters I will be with you. Huyo ni Mungu. Yaani mahali kuna mawimbi, mahali kuna dhoruba, ukitembea na Mungu hautaibika. Nataka ninene na wewe mahali popote ulipo wakati huu. Huenda unalia unasema, mtu wa Mungu, sijui nitafanya nini, kazi yangu iko chini, sijui nitafanya nini, biashara yangu iko chini. Lakini nataka ninene na wewe kama nabii, nikuambia kwamba ukimtegemea huyu Mungu maisha yako yataweza kubadilika. Nataka nikaombe na wewe mahali popote ulipo. Huenda biashara yako iko chini, hujui utafanya nini. Natangaza kuinuka tena, natangaza kuinuliwa tena kwa jina la Yesu Kristo. Amini pamoja nami mahali popote ulipo, tukaombe. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, natangaza ushindi kwa ajili ya mpendwa mahali popote alipo, mahali popote alipo ananitazama. Natangaza ulinzi, natangaza neema, uwepo wako ukaenene na yeye, biashara yake ikainuke, familia yake ikapate amani katika jina la Yesu Kristo. Asante Mfalme, uinuliwe milele na ukatukuke. Kwa jina la Yesu naomba nikiamini. Amen, amen. Shalom, shalom. God.